Wa 12 mpaka 20, neno la Mungu linasema, lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Usiogope mtu anapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake inapokuwa inazidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, tukufu wake hautashuka ukimfuata. Japo jibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu wakakusifu kijitendea mema, atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona unuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Haleluya! Makutano, toka kuchungwa na mauti, njia kwa Mungu aliyekuumba. Toka kuchungwa na mauti. Ndio ujumbe wangu jioni leo. Wanadamu chini ya jua wanachungwa na mauti, wanaendeshwa na mauti. Na nikisema kuchungwa ni Kiswahili, eti watu wanachunga ng'ombe, wanachunga mbuzi. Yule anayechunga ndiye anaelekeza kwa kwenda, na yeye ndiye anaelewa mpeleke wapi anayemchunga. Akitaka leo akachungie ng'ambo ile, ng'ombe hawezi kabisa, anafuata anachotaka yule anayemchunga. Haleluya! Yamkini wewe umewahi kuchunga ng'ombe, umewahi kuchunga mbuzi. Yule anayechungwa huwa anaendeshwa tu aende anakotaka anayemchunga. Sasa wanadamu chini ya juu wengi wanachungwa na mauti. Hata kama alikuwa shambani, hata kama ana ndugu nyumbani, kwa sababu anachungwa na mauti, mauti inakomwelekeza ni kwenda tu, atafuata, maana anaelekezwa katika ulimwengu wa roho, yeye nao siko chini ya mauti, na mwisho wake ni kuzimu na jehanamu milele. Na Bwana Yesu aliye hai, ukija kwake leo utakuwa salama. Bwana, kwa Yesu tunaondolewa kuchungwa na mauti, wanadamu nageuzwa, akili inakaa sawa. Mungu anasema hivi, mtu anayechungwa na mauti anafananishwa na mtu mjinga, hana ufahamu wa kimungu, hachungwi na Mungu, anachungwa na mauti. Na anapochungwa na mauti, manake anachungwa na dhambi, na anapochungwa na dhambi, anachungwa na shetani. Hata mchawi anachungwa, ile nguvu inaendea inaongea ndani yake, fanya hivi, fanya hivi, anafuata tu sawa. Shetani si anamchunga, waweza kambisha, waweza kamgomea, maana anachungwa na yeye kama mbuzi au ng'ombe ambavyo aweza kabishana yule anayemchunga. Yuko aliye mchungaji mwema aliutoa uhai wake ili upate kuokolewa. Bwana, utoke kuchungwa na ibilisi mwanadamu, toka ulionayo. Kila siku mtu anaendeshwa na mauti, anachungwa na mauti. Mungu akiangalia ni mjinga, hana akili, amekuwa kama mnyama. Unachungwa na shetani, umekuwa kama mnyama, hata kupambanua ya mabaya huwezi. Unazini upende usipende, una mahala unajua kuna magonjwa, kuna ukimwi, makasende, baada ataenda kwa sababu anachungwa na hiyo mauti ndani. Tena inaongea naye yukawezaye kukoka jioni ya leo karejea kwa Baba Muumbaji. Yeye anaitwa ni mchungaji mwema, aliutoa uhai wake ili mimi na wewe tuokolewe, tusichungwe na mauti. Mauti na pisi napiga sauti, tuna nini na wewe mwana Mungu? Hata mapepo yalipiga kelele, yanalijua hili jina. Haleluya! Anasema kuwapi kushinda kwake mauti? Umemezwa, una nguvu. Yuko mwanaume mmoja aliyeimeza mauti, haina nguvu, alishuka kuzimu, amenyang'anywa funguo, shetani hana nguvu. Kwake tunakuwa salama, kwake tunawekwa huru, hatuchungwi na mauti. Watu unaona anatembea hivi, mle ndani mambo anayoendea, ipo nguvu inayomwendesha, ndio mauti yenyewe. Hata kama amekaa sengenya, tukana, gombana, kaloge, piga mafundo, sema hivi, tamkia ile mazaa, yeye ndio maisha yake siku zote. Mwisho wake ni wapi mwanadamu? Na siku ukienda itakupeleka mahali sahihi. Hata kama ujivunie uchawi ulio nao, utaloga milele. Ni majani tu wewe, utazini milele makalio unayotikisa hayo.
Kuna siku atakuwa kama mti. Leteni mwili wa marehemu, roho yako imeenda, na yule aliyekuchunga anakuacha ende mahali sahihi. Na mnena Yesu mwana wa Mungu aliye hai aweza kukuokoa kawa salama mwanadamu. Kwake ndiye salama yetu, yeye ndiye amani yetu. Bwana, unatoka kuchungwa na mauti. Mpaka lini kuchungwa na mauti mwanadamu? Mtu siku zote anawaza mabaya tu, anachungwa na hayo mavisasi, mahila, akikodola hivi macho ndio analoga. Tusalama ndani ya Kristo, tuko kwenye ngome iliyo imara na mneno aliye hai milele. Ukija kwake yeye mwenyewe ni ngome iliyo imara. Tunaingia ngomeni, mishale ingi, yeye mwenyewe ni ngao, kwake tunakuwa salama Bwana. Ah, nampenda Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni mchungaji mwema wa hiyo roho yako, ni mchungaji mwema ukimkubali. Tena alitoa uhai wake ili wewe na mimi tusiangamie, tusichungwe na mauti. Unapochungwa na mauti unaelekea kuzimu. Kiburi hicho nacho utaenda nacho zaidi ya mshahara kulipwa. Hata tukihubiri hivyo na kiburi, mtu ametulia na mauchawi, utanifanya nini? Utafanywa tu, maana umefugwa, hujajifuga. Umewekwa, hujajiweka. Acha uambiwe, ukaripoti jehanamu ukiwa unaelewa. Namshukuru Mungu wa mbinguni, maana anachukua rekodi zote chini ya jua. Yaani kinachofanyika hapa na anakuona mpaka moyoni, anaelewa. Unang'ang'ania kuchungwa na mauti, anajua una kiburi. Amesema tukimwona mtu mali zinazidi, na wengi wamekubali kuchungwa na mauti kwa ajili ya mali. Mchawi anatumanishiwa vitu vya dunia hii, aendelee kuroga, aendelee kuibia wengine vitu. Utakuwa hivi, utafanikiwa, utafanyaje? Sio wa milele. Wewe ni mwizi na jambazi kama jambazi wengine. Tubu leo, acha njia mbovu, toka kuchungwa na adui. Labda na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Bwana anaiokoa nafsi na kuikomboa isielekee kuzimu. Tunaanza safari za kumwona Baba milele, tunachungwa na mfalme wa wafalme, anakuwa mchungaji mwema. Kitaka kukosea sema hivi, acha hicho, siseme haya, acha kutenda haya, ni mabaya. Ukichungwa na Kristo unakuwa salama. Ukoje mtu wa Mungu? Na moyo wako ni sahihi. Wewe unachungwa na nani? Roho ni ya Mungu, unachungwa na shetani. Shetani ameweka vitu ndani ya mioyo ya watu, ametulia navyo. Unazana na vitu vya maana, unazana na vitu vya thamani, kumbe na mauti milele, na mauti na kuchunga ili kupeleka kuzimu na jehanamu. Unasikia injili unang'ang'ania tena, sema si waelewa, hasemi mdomoni, moyoni mwezi waelewa anachosema. Wewe unayofanya ni ya nani? Na ndiye anayekuendesha kuchunga? Yeye amehukumiwa jehanamu milele. Unachungwa na aliye na moto, ana toba yeye. Iko neema wewe leo, waweza kutubu kacha gongo, waweza kutubu kacha uchawi, waweza kutubu kacha ulevi ulio nao, ukageuka ndani yako kama yake Baba wa roho, kawa salama mwanadamu, salama yako wala sio kondomu, wala sio dini ulio nayo. Yuko mchungaji mwema jioni ya leo aweza kukuchunga ukawa salama. Tunaitolea mauti, sitendi dhambi, toka dhambi. Akikuchunga huyu mwanaume dhambi unaitolea macho na unaikataa na kuichukia. Wewe unachekea dhambi, anaroga anacheka ndani, unacheka unaroga na mauti ya kwako tena ya milele. Ndugu zangu, acha wewe, fanya tu jeuri ulizo nazo, kuna siku utakabwa tu, na tunaishi hivi, hujui lini unaondoka. Ole wako usipotubu, na uzuri wako kifo unaenda na furushi yako. Ndio maana amesema mtu asikutishie mali zikizidi, hata awe na magari, hata awe na pamba, sijana mafuso mangapi, asikutishie hayo. Siku akiondoka, hataondoka na utukufu huo, hataondoka na heshima hiyo, hata sifiwa na wanadamu, hataondoka na hiyo sifa, ataondoka na furushi alionayo. Ulichungwa na nani? Ulitenda ya nani? Ukalipwe na yale uliyotenda. Utukufu nao utafuta hapo, utaondoka nao. Haleluya! Hata wewe kuna mambo natenda ndani yako unajisifia, wakati umebeba mauti. Siku ukiondoka, uondoki na sifa, unaondoka na yale uliyotenda yalikuwa ya nani? Upewe ishara ya matendo yako. Heri ungetubu leo, ungegeuka leo mwanadamu. Acha jeuri ulio nayo, najiingiza kwenye dini na lisaliraga. Unaweza ni Mungu ana shida na dini, unasali unachungwa na nani? Unaendeshwa na nani? Kila moyo wa mwanadamu unaelewa mambo aliyobeba na anayofanya, na unaelewa ni ya nani. Unaloga, unajua kabisa mimi mlogi. Ndugu yangu, toka leo, tubu leo, Matungulu ulionayo. Tubu leo, acha njia mbovu, wala hutakuwa salama. Unaona mtu anacheka hivi, anacheka hapa tu wanachungwa na shetani, anaenda kulewa penda sipendi, anaenda kuzini kwa jua kuna magonjwa, ananua sigara imeandikwa hatari kwa afya yake, maana anachungwa. Kwa hiyo kwa sababu ile mauti inamchunga, inamwendesha. Yuko ya uzima wa milele ndani yake, tima ulimo na uzima kinga ndani ya moyo wako, anaondoa mauti. Bwana hatuchungi na mauti, mauti inapisha, anaingia mfalme wa wafalme ndani ya moyo. Unatembea na kweli, unasema kweli, unatenda kweli, moyoni unatunza kweli, sio uliyetunza uchawi moyoni, umetunza mahawala. Na ukimkuta naimba sana chakutuma, wala Mungu angalie unachoimba, unachungwa na nini? Haleluya! Mpaka mtu anakuwa kama mnyama, wakati Mungu alituumba tuwe na sura yake, tufanane na yeye. Umetoka sura ya Mungu mpaka unakuwa kama mbuzi, unakuwa kama nguruwe. Hata kumshukuru Mungu hawezi akajua, hata kusema asante hawezi, maana ni mnyama. Akili za kimungu, fahamu wa kimungu haupo. Yule aliyemchunga mwenyewe ni mjinga, alikataa Mungu, alikuwa na kiburi na jeuri, ule ujinga anapanda kwa yule anayemchunga. Yaani mtu mwanadamu ameumbwa na Mungu anafanana na shetani kila kitu. Nana na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, anaweka akili kae sawa. Bwana, unaingia ufahamu wa kimungu, unakataa dhambi mwenyewe, unamtolea macho hawala, nimeacha kuzini pepe wachawi, nimeacha kuloga, naacha mwikolo. Ndio maana tunamwambia pepe shetani. Sasa mwambie Farao, sirudi tena Misri, naenda wapi? Ni mtu ambaye amekataa kuchungwa naye. Anayechungwa hana ujasiri wa kumwambia sitaki dhambi. Shetani akiwa anamchunga mtu hana ujasiri mtu kumkemea shetani, maana yeye ni mkubwa wake na anamwendesha rohoni. Kwa hiyo inabidi aende anavyosema tu. Yuko mkuu wa wakuu, yuko mfalme wa wafalme, mwenye enzi nyakati na majira, mwenye anga na hewa na mvua, akiingia ndani ya moyo wako mwanadamu anakuwa salama. Bwana ameamuru mvua, hakuna awezaye kubisha.